Tembea na wala hataweza kuwa na nafasi ya kuwa na public office. Let us not waste our time. Let us move forward. Unajua saa zingine mundu nuwe mmariga omanyurira mabatende bakukonya kurira nabuza numenya nurira bamanya bora ndi umanye kari bandi bakuzirwako sigabe ndio simumbula. Kwa hivyo if somebody was mourning, he has finished the mourning. The mourning period is over. Kenya must move on. Kenya is not there to listen to you mourning every other day. We must move on and we must develop the country. And that is where President William Ruto is taking us. Asante sana.
Hapa Kakamega, Fernandes Barasa awasalimie.
Hey! Mheshimiwa Rais, leo niko na furaha sana kwa sababu wewe umekuja kutembelea Kakamega hapa, na sisi wana Kakamega tunasema asante. Mambo ambayo umefanya kule Mumias, Mheshimiwa Rais, I want to appreciate you kwa sababu umeweka historia kwa kusema ya kwamba wakulima wa miwa for the first time watalipwa bonus. Hapo tunakupatia kongole. Mambo ya mabarabara sisi tunakushukuru sana, na pia mambo ya Bukhungu Stadium, Mheshimiwa Rais, I want to appreciate you. Tunajua 2027 AFCON itakuwa hapa. Na mwisho, mimi nataka kuambia kwamba sisi wana Kakamega wote tutatembea na wewe bega kwa bega mwaka wa 2027. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Murio mno. Thank you very much.
Kakamega hai! Kakamega hai! Mlembe! Hamjambo? Wapi salamu za William Ruto? Mimi ndio mama wenyu, senje wa bana, koko wa bana, mama wa kila mtu Kakamega County. Ya kwanza, mimi nashukuru rais wetu hapa Kakamega. Alikuwa hapa tarehe 1 akitembea kule kwa stadium, na saa hii mtukufu rais, kazi inafanyika huko. Na mimi nakuomba neno moja, mimi naomba tena utembee kwa ile referral hospital. Ukitembea kwa hiyo referral hospital, kwa maana Mlembe bozi, Mlembe khandi, mahali Oparanya aliwacha hiyo referral ndio iko mpaka saa hii. Kwa hivyo ukisema neno moja, roho yetu itapona. Asanteni sana.
Vana veru, vana veru va Kakamega, Mirembe, Your Excellency, mimi ndio nimeambia your protocol team kwamba usimame hapa kwa hii mnara ya saa. Hii mnara, Your Excellency, iliwekwa in 1934. Mwenye aliweka walikuwa wanaume wanne. Wa kwanza alikuwa Nabongo Mumia Mukulu, alisimama hapa akiwa na Chief Ichibini khurula Isukha weru, akiwa na Chief Milimu khurula Isukha weru, akiwa na Chief Shivachi khurula Isukha weru, Itakha weru, akiwa na Chief Mutsembi khurula Ibutsotso weru. Today, Your Excellency, I stand here to plead with you.
Kwamba tusisahau mahali tulitoka. Wewe kuingia Luhyaland, it was a question of tear gas, a question of blood, a question of tears. Nilikuleta hapa kwa ajili ya siasa, hiyo imeisha, umeshinda kura. Sasa nimerudi hapa, Your Excellency, kwa ajili ya maendeleo. I want to thank you for the pronouncements that you have made today. Leo umesema maneno ya Mumias, nimeridhika. Leo umesema maneno ya barabara kutoka Ivokolo kwenda Indangalasia mpaka Ishianda mpaka kutuka na Mbacha na Bakholo, nimeridhika. Leo umesema maneno ya barabara kutoka Lurambi mpaka Ishikoti Ingotse mpaka Nambacha mpaka Sidof mpaka Musikoma, nimeridhika. Your Excellency, leo umesema maneno ya barabara ya kutoka Kakamega kwetu kwenda Iwichina mpaka Ishinyalu mpaka Itindino Chepsinoi, nimeridhika. Your Excellency. Your Excellency, I want to thank you kwa kuchukua mradi ya Bukhungu Stadium. I don't sleep. Mimi, I was the only Luhya boy who used to race against the Kalenjin athletes in Bukhungu Stadium. Wakati Bukhungu inakwama, maisha ya Joka Denge inakwama, maisha ya Josephat Mrira controller inakwama, maisha ya Charity Ngutia inakwama, maisha ya JJ Musika inakwama. I thank you, Your Excellency. I thank you for Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya, pesa yenye uliweka ukawacha Bukhungu Stadium, saa hii sijui imeenda wapi, kazi ilikuwa ingeendelea. Oparanya, Oparanya my brother, pesa uliweka kwa hospitali ya Teaching and Referral Hospital Kakamega, sijui imeenda wapi. Ndio ninakuambia ndugu yangu Barasa, you are a small boy, you are my younger brother. Sikia vizuri, nataka kwa sababu Ruto anataka maendeleo. Kuanzia kesho, ndugu yangu mdogo, kuja hapa, rudisha taa yenye Oparanya alikuwa ameweka hii town, rudisha. Waluya, ndugu yangu Barasa, wewe ni kijana mdogo, na kuomba kuanzia kesho, mafi yenye inaanduka hii town, toa uchafu yenye Oparanya alikuwa ametoka. Waluya, ndugu yangu Barasa, ninakuomba hospitali yetu ya Kakamega unganisha na university, the dream of Boni Khalwale and Oparanya. We want to have a teaching and referral hospital here in Kakamega. Vana veru, jambo yangu ya mwisho, and I can cry. Mimi naweza kulia kwa sababu mimi, Your Excellency, hujui, I am a son of Paulina Shinangoi, the Chang'aa brewer of Kakamega. Barasa, wakati unaamua unafukuza mama anauza njugu, mama anauza omena, mama anauza uji. Barasa, Mungu akusamehe, lakini sikia Barasa, sikia, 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 Waluya oye! Barasa, ikiwa mganga wako hataniua 2027, Nitakutoa. We want to bring Kakamega back to where it is supposed to be. Waluya oye! Khalwale na chenje musalaba. Khalwale na. Shut up! Your Excellency, Your Excellency, you are now in your second era. You want to be president after 2027. And just like we did it for you in 2022, don't doubt me, we want to do it for you again. Angalia huyo Oparanya, Your Excellency, huyo Oparanya na Dr. Boni Khalwale, tutakuletea 1 million votes za Kakamega, mtu mwingine asikudanganye.
Haya basi, asante sana. Wacha nimuite mbunge wa kutoka Navakholo hapa, Emmanuel Wangwe, awasalimie aseme jambo.
Watu ya Kakamega mulembe. Rais, mimi nina jambo moja tu la kunena. Kwanza ni kushukuru kwamba umetupatia bonus katika factory yetu ya Mumias. Lakini kulingana na mswada ambao wewe mwenyewe ulinisaidia tukapitisha bungeni na ukaweka kidole, kuna mambo mawili ya muhimu kwa watu wetu wa Kakamega.